I said Baba D hapa. Leo na cheki, nimetoka kuicheki video ya Stamina ndani akiwa amemshirikisha Professor Jay pamoja na ONESIX katika chorus. Ni bonge la wimbo, au sio? Wimbo ni mkali sana, mashairi yake, lakini vile vile biti hapa ni Bin Laden, eh? Kwenye biti ni Bin Laden, lakini vesi zote zimeshiba, yani Stamina mkashusha mawe ya nguvu, lakini vile vile Professor Jize ni kama kawaida yake. Nadhani mshawahi kumsikiliza Professor Jize katika ngoma zake, yani ngoma za hadithi, yani story. Katika ngoma ni Professor Jay anatisha. Basi humu ndo ameturudisha nyuma, yani Professor Jay wa kipindi kile unampata katika hii ngoma. Humu amejifanya kama dingi fulani hivi, alafu Stamina ni kama mtoto, ni mtoto lakini anashusha alama zake kwa dingi, au sio? Kwamba dingi alizingua nini mpaka sasa hivi maisha yamekuwa ya msoto kwa mtoto na nini, au sio? Analaumu yani kiasi kwamba kwa nini alimuoa mama yake, yani pengine asingemuoa yeye, basi pengine mama yake angeolewa na mtu fogo hivi, au sio? Na mafogo, au angeolewa na, au amemtaja pengine angeolewa na Bakhresa, au sio? Ni ngoma ambayo kusema kweli kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi inatufunza mambo mengi sana. Wapo wazazi ambao wanalea watoto sio watoto wao kwa kujua. Kama Professor Jay hapa alikuwa anajua kabisa huyu sio mtoto wangu, lakini alikuwa anakomaa, akapambana, akafanya mambo ya hatari hatari na nini ili mtoto akue, na hakutaka mtoto ajue kwamba yeye sio baba yake. Lakini baadaye kutokana na mambo alikuwa anayafanya ili familia iende fresh, anakamatwa akawekwa ndani, ikabidi auze mali zake zote na nini, ili mambo yaende akae fresh, ndio maisha ya msoto akawa hivyo. Sasa dogo analaumu bila kujua nini kilitokea huko nyuma. Kwa hiyo ukisikiza hii ngoma utapata hiyo story full, na hii ndio inaendelea kwa Nasibu, Nasibu Nyange. Nasibu Nyange. Sasa baba yake kamlea, lakini alikuwa hajui kama sio mtoto wake. Juzi hapa ndio tumekuja kujua kwamba sio mtoto wake. Hii ngoma imetoka katika wakati mwafaka kabisa kutokana na mambo yanayoendelea. Hebu tuisikilize hii ngoma, alafu nitakuwa na kudadafulia moja baada ya lingine kutoka katika hii ngoma. Ngoma inaanza Stamina akiwa kwenye basi, ina maana hapa anatoka mjini anaenda kijijini, na hapa ana neno kwa baba yake. Lakini humu ndani namuona Professor Jay ametoka kidingi fulani hivi. Ametoka kidingi fulani. Lakini humu ndani namuona Mama Kanumba.
Kwanza naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo unajua hivi.
Hapa Stamina amepiga simu anaongea na baba yake yani.
Unajua nimekuvumilia sana, ningekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampa.
Plana.
Najiuliza sijui nikuseme na kipi baba, najiuliza sijui nianze na lipi. Labda mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini sasa ukutoa ukaruhusu mpaka kadhaa? Alafu hivi hauzijui kinga au kujua pekupeku kama italeta mimba? Uchu wako wa kijinga ndo sasa hivi unanitesa. Usingemrubuni mama, labda ngemoa Bakhresa. Da, unanipa kiwewe au
Hapo Stamina anaanza kumlaumu baba yake, au sio? Kwamba kwanza mwanzo mama anasema kwamba mimba uliikataa, lakini kama uliikataa kwa nini hukuitoa? Hapa kidogo napata wasiwasi kwa huu mstari, inaonyesha kwamba ni kwa namna gani hivi vitu vinaweza vikachochea masuala ya utoaji wa mimba, lakini ni kwa sababu ni mtoto basi tunamsamehe kwa sababu mawazo yake ni ya kitoto. Lakini vile vile hapa anamlaumu baba yake, anamlaumu baba yake kwa nini alimuoa, kwa nini alimrubuni mama yake mpaka yeye akamuoa, na pengine asingekuwa amemrubuni basi angeolewa na mtu mwingine, na hapa namtaja pengine angeolewa na Bakhresa. Tuendelee.
Yesu alichanganya babangu kuwa ni wewe. Kama unataka
Lakini ndani analaumu, anasema pengine hospitali manesi walichanganya mtoto, pengine baba yake hakuwa ni yeye. Yaani kwa maana kwamba swala la kuchanganya watoto hapa linaibuka hapa kwamba mtoto kazaliwa anapewa baba ambaye sio wake, au anapewa mama ambaye sio wake. Hapa ni dogo anaendelea kuwaza kwamba pengine ilitokea hivyo, yani kwa nini Dingi umekuwa hivyo.
Piga leo yote sawa, au nkuchumie fimbo unichape kisawa sawa.
Hapa kwenye chorus 16 hapa anaeleza ni
Ya kuonga ungetoa kasadaka, Mungu angekubariki ungenizaka mabaraka. Ukajichanganya Kaisari ukampa Isiaka, alafu mbele ya Yesu Petro ukampa mamlaka.
kampa Isiaka, kamkabidhi mamlaka.
Mbona mzee Mushi namuona na hela, mzee Mwakalinga mwenzio ana hela, mzee Luta Shobwa ndo kabisa na mihela.
Hapa anaendelea kumwambia baba yake, yani anamuona mzee fulani au sio, ana hela. Mzee mwingine sijui mzee Rutwashobwa naye ana hela, mzee Mwakalinga ana hela. Wewe ulikuwa wapi mzee? Uko hivyo ulikuwa wapi? Hapa dogo anaendelea tu kumwandama baba yake.
Wewe ulikuwa wapi mpaka unakufa kabwela? Nikuulize, ukifa nitarithi nini? Labda jina la ukoo alafu lisaidie dini.
Hapo anamuuliza sasa, Dingi ukifa mimi nitarithi nini? Labda jina la ukoo sasa nalo litanisaidia nini? Dogo huyo anaendelea kushusha lawama zake kwa Dingi, au sio?
Utajiri hivi kuona kwa nini? Maana pombe unazokunywa siwezi lisi hadi maini. Umeshindwa hata kununua kiwanja, ona mpaka leo tupo nyumba za kupanga.
Hapa namlaumu Dingi yake, yani kwamba I say Dingi, yani umeshindwa hata kununua kiwanja. Mpaka leo tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Haya ni maswali ambayo dogo anamuuliza baba yake, anamuuliza Dingi yake katika hali ya kumlaumu yani. Lakini tunaona katika hii video huyu ni Mama Kanumba amecheza kama mama wa Stamina.
Elimu siku hizi ni bure, ila cha ajabu umeshindwa hata kunipeleka shule. Na umasana, ila acha tu nikulize, maana ujana wako umeshindwa kuwa bize.
Anamlaumu hapo kwamba pamoja na kwamba elimu shule
Nikiendelea kuongea naona kama nitakufuru, nimemaliza. Na kuombea kwa Mungu akupe nuru.
ni mzazi. Kwenye chorus hapa 16 anasema hata kama ni mzazi saa nyingine anawaza kwamba afanyeje, amchukie yani, unaona? Yani mtoto anafikia hali anasema hiyo kwamba pamoja na kwamba ni mzazi, kuna wakati nawaza ni kwamba saa nyingine hivi mzazi yani kama nikuchukie vile. Dingi hapo.
Nimekusikia na kuombea kuwa uyaone.
Hapa sasa Dingi anajibu, lakini hapa Dingi anaonekana kama ni mtu ambaye anaumwa, ni yuko kwenye kiti anaumwa na anaanza kwa kukohoa kidogo au sio? Anakuambia kwamba mwanangu nimekusikia, hebu tusikilize kidogo.
Mwanangu, nimekusikia na kuombea kuwa uyaone.
Anakuambia mwanangu nimekusikia na kuombea kuwa uyaone. Sababu anaongea vile kwa sababu bado ni mtoto, akikua atakuja kuona, alafu atakuja kujua kwa nini hali iko hivyo.
Jua umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari kunilaumu na kunihukumu. Inaonyesha ningesinzia ungeninywesha hata sumu.
Dingi anasema ni mimi umekuja, najua umekuja kuniona mwanangu ili nipone, lakini kumbe umekuja tu kunilaumu, kushutumu pamoja na kunihukumu. Na pengine ningekuwa nimesinzia hivi kidogo ungeweza kuninyesha sumu kwa hiyo chuki ulionayo dhidi yangu. Huyu ni baba sasa anamjibu mtoto.
Baada ya ujauzito wako tulipima na mamako, DNA ilionyesha kuwa mimi siyo damu yako.
Hapa sasa Dingi anamwambia mtoto yani kwamba baada ya ujauzito wako, si ndio mimi na mama yako tulienda kupima nini? Kupima DNA. Na majibu yakatoka kwamba mimi si damu yako, yani kwamba wewe si mtoto, wewe sio mtoto wangu yani. Unaona? Sasa hapa Dingi naye anaamua kumpasulia sasa, kumpa ukweli yani kwamba wewe pamoja na lawama zako zote hizo na kukulea kote huko na kuona kwamba mimi sikukulea vizuri na nini, ila kumbuka kwamba mimi si baba yako.
Ukisikia kuwa jalala, basi jua dunia ni dampo. Nikasimama kidete kupigania maisha yako.
Unaona? Hapa namwambia ni kwamba nikasimama kidete kuhakikisha kwamba napigania nini? Napigania maisha yako, ukue vizuri, ufanye nini, au sio? Pamoja na kwamba najua si damu yangu. Hapa pia swala la usaliti linajitokeza, ni kwamba hapa inaonekana mama Stamina, au sio, alimsaliti Dingi hapa. Akatembea na jamaa mwingine na nini, ndo mambo kama hayo. Yanakuja sasa masuala yale ya nyange nyange yale.
Tena nilingoja ngoja ukue, nikajitoa kwa hali na mali ili usijue, nikafanya mambo mengi ya tari ili nikutunze,
Hapa namwambia ni katika hali hiyo alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha dogo anafanyeje, anakuwa, lakini wakati huo wakifanya siri ili kwamba mtoto asijue Kuna kitu gani? Kwa hiyo anakuambia hapa, akaendelea kufanya mambo mengi tu yakiwepo yale ya hatari, ili mradi tu mtoto akuwe fresh.
Peka jela ili dunia nifunze. Ukuaji wako sidhani ulilishwa mila, nilipambana kila kona kuwatafutia ngawila.
Hapa namwambia ni ukuaji wako, usidhani kwamba ulilishwa amila. Tunafahamu kazi ya amila. Kazi ya amila ni kuumua, hususan katika masuala ya ngano. Ukipika ukichanganya ngano ile vizuri na nini, ukadumbukiza na amila nini, ukitaka kupika andazi zinakuwa fresh. Lakini vile vile hata kwenye ugali ukiweka amila ni akina mama ntilie wanajua hiyo, au sio?
Niliuza mali zangu limradi wewe usome. Leo unanipandishia kibesi nyambao tena unikome.
Hapa namwambia kwamba niliuza mali zangu kuhakikisha kwamba unafanyaje, unasoma, lakini leo hii unajifanya umekuwa, unakuja mimi kunipandishia nini kibesi. Anamwambia ukome.
Muone mtoto wa Sobo mwenzio ni rubani, mtoto wa Sugu juzi mtoto wa Bwire ndo daktari.
Bani juzi kapata udiwani Marekani,
Hebu toa bangi zako, aliyekwambia usisome nani?
some nani? Hapa sasa naye anaanza kumwambia umeona mtoto wa fulani mwenzio daktari, mtoto wa fulani juzi kapata udiwani, mtoto wa fulani sijui ni nani. Anambia hebu niondolee upumbavu wako hapa, alikwambia usisome ni nani, au sio? Hapo ndo Professor Jay anahitimisha kwa namna hiyo, anaingia ONESIX anamalizia na nini, na chorus. Kusema kweli chorus tamu, verse tamu. Huu wimbo kusema kweli ni mzuri, mashairi yake fresh na nini, na ni visa ambavyo kisa hiki ni kati ya visa ambavyo vinatokea sana katika maisha ya nini, katika maisha ya kawaida. Ni visa ambavyo vinatokea. Na hivi sasa hivi issue ambayo ina trend sana ni kuhusiana na baba wa Diamond ni nani, au sio? Kwa hiyo katika mambo kama haya ni visa, na hizi ndio nyimbo ambazo tulikuwa tunazihitaji. Ni aina ya nyimbo ambazo tulikuwa tunazihitaji, sio nyimbo zile za makelele, nyimbo hazieleweki na nini. Hapo kuna ujumbe unapata, kuna message fulani hivi unaipata kutoka katika wimbo huu. Kusema kweli ni kazi nzuri kutoka kwa Stamina, lakini vile vile Professor Jay, lakini vile vile na ONESIX. Aisani kwenye ngoma hii, alafu angekaa na Roma katika hivi katika wimbo, aisee ingekuwa balaa sana. Asante, ulikuwa na Baba D. Tukutane next time, ni video gani tutakayoicheki, au sio? Bye bye.